Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa nafasi hii nitatoa tafakari fupi ambayo inahusiana na maisha yetu ya kiroho, na tafakari yangu hii itatoka kwenye sala tunayoisali kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, na muda mfupi ujao pia hiyo sala tutaisali. Baada ya kuwa tumetoa sadaka, padre atatualika, ataanza kusali yeye akisema, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ifanye nini? Ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Na sisi tutampokea au tutaitikia kwa kusema, Bwana apokee sadaka. Aha. Twende taratibu kwa sifa. Jina la nani? La nani? La padre au la Mungu? La Mungu, sio? Aha. Na kwa manufaa akina nani? Akina nani? Kwa manufaa yetu na manufaa ya kanisa lake. Tafakari yangu inatoka hapo kwenye hiyo sala. Ukiona hii sala tunapokuwa tunasali, kwanza inatuelekeza kwamba sadaka njema ni sadaka inayompa Mungu utukufu. Ndio maana tunaanza kwanza kumtukuza Mungu. Mungu anapewa utukufu. Alafu baada ya Mungu kupewa utukufu, mnufaika wa pili wa hiyo sadaka ni nani? Ni aliyeitoa ile sadaka. Na mnufaika wa tatu ni nani? Kanisa. Kwa kwanza sadaka yako inamtukuza Mungu, inastahili kuwa na sifa za kumtukuza Mungu. Lakini pia baada ya kuwa imemtukuza Mungu, hiyo sadaka inaleta manufaa kwa muhusika mwenyewe. Tunatumia neno sisi kwa manufaa yetu sisi kwa sababu tuko jumuiya. Lakini chukulia neno sisi wana ukoo, sisi wana familia, sisi wana baruti, sisi na watoto wetu, kwa manufaa yetu. Sasa manufaa gani? Manufaa ya kiafya, manufaa ya kielimu, manufaa ya kiibada. Yaani nufaa lolote unalolitaka unatakiwa kuliingiza hapo. Yaani hapo linaingia hapo kwa manufaa yetu sisi. Manufaa gani? Manufaa ya amani, manufaa ya furaha, manufaa ya upendo. Inawezekana huwa tunasali hii sala, lakini pengine tunaisali juu juu, lakini hatuingii ndani kuitafakari. Kumbe inakuwa imebeba maana kubwa sana juu ya hicho ambacho umekiomba au unamuomba Mungu akujalie kwenye maisha ya kwako. Nianze kwa manufaa yetu sisi. Nichukue nufaa moja, kwa mfano nufaa la uzao. Kwamba Mungu, sadaka hii ninayoitoa ninaomba ilete manufaa kwenye uzao wangu. Ninaomba ilete manufaa kwenye uzao wa watoto wangu. Ninaomba ilete manufaa kwenye kazi yangu. Hebu ngoja nianze kwa uliza swali hili. Nianze na kina mama. Akina mama mlioko hapa, Ni wangapi mnatamani watoto wenu wa kiume wawe na tabia kama ya mwanaume aliyekuoa au uliyezaa naye? Yaani ni wangapi kila siku mnasali mnamwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba hawa watoto wangu wa kiume wawe na tabia kama ya mume wangu. Yaani Mungu ukiwapa hawa watoto wangu tabia kama ya mume wangu, Mungu mimi nitakushukuru usiku na mchana. Akina mama wangapi tunapenda watoto wetu wa kiume wachukue tabia za wanaume wetu tuliofunga nao ndoa? Mko single? Haya, akina baba, ni wangapi mnapenda watoto wenu wa kike wawe na tabia kama za wanawake mliowaoa? Si hamkunyosha nyie na wao umeona? Mabinti ambao hamjaolewa, ni wangapi mnaomba Mungu awape mwanaume mwenye tabia kama za baba yako? Akirudi saa 7 usiku sawa, akirudi kesho sawa. Yaani ni wangapi mnakuja kanisani mnaomba Mungu, mimi naomba unisaidie. Mimi ninaomba unisaidie kwenye maisha yangu nije nipate mwanaume mwenye tabia kama ya baba yangu. Hamtaki kuolewa? Tumsifu Yesu Kristo. Nimeuliza hili swali makusudi. Kwa nini nimeuliza hili swali makusudi? Maana yake ni kwamba kwenye familia zetu ambazo tumezaliwa, kwenye familia zetu ambazo tumezipokea au ambazo zimepokea maisha yetu, kuna aina ya tabia tunazopenda kuona zikiendelea na kuna aina ya tabia ambazo hatutaki kabisa na hatutamani kabisa kuziona zikiendelea. Sasa kama unatamani kuona tabia isiendelee kwenye maisha yako, kama unatamani kuona tabia iendelee kwenye maisha yako, nini unaweza ukafanya? Unaweza ukakuta wewe ni mwanamke umeolewa kwenye familia ambayo watoto wa kiume wa hiyo familia ni wapambanaji sana, lakini kila wanachokifanya kwenye maisha yao hawafanikiwi. Na Mungu akakujalia ukaenda ukaolewa kwenye familia na ukajikuta umezaa watoto wa kiume, lakini ukipiga jicho lako ukaangalia watoto wa kiume wa ile familia hawafikaji mbali, kila wanavyofanya kwenye maisha yao havitokei. Na umejikuta umeolewa kwenye ile familia na umezaa mtoto wa kiume, nini ambacho unaweza ukafanya? Unaweza kuwa kwamba wewe ni mwanaume umeoa kwenye familia ambayo ina historia kabisa kwamba kwenye hiyo familia wanaolewa vizuri sana, lakini huwa hawadumu kwenye ndoa zao, na umejikuta umependa mtoto wa kike kutoka kwenye ile familia na ukapewa signal kwamba wewe huko unakoenda wanaolewaga, wanakaaga, baada ya muda fulani wanatoweka. Nini unaweza ukafanya? Tunaposali sadaka, sala hii kwamba ilete manufaa, ni manufaa gani ambayo unaomba? Nyakati za leo tunawalaumu sana watoto wa kike kwamba wamekuwa wasagaji. Tunawalaumu sana watoto wa kiume kwamba wamekuwa mashoga. Mungu alikuamini akakupa watoto, akakupa watoto wa kike wazuri sana, akakupa watoto wa kiume wazuri sana, na ukapambana kwa nguvu zako zote kuhakikisha kwamba hao watoto wanasoma, wanakuwa na wanaishi vizuri.
Lakini bahati mbaya ukaja ukajikuta au ukagundua kwamba hao watoto wa kiume mmoja wao au wote wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Unapokuwa unamuomba Mungu kwamba sadaka hii ilete manufaa, unaomba ilete manufaa gani kwenye uzao wako? Kwa hiyo imeonekana kwamba wazazi wengi siku hizi wanalinda mwili, lakini hawalindi roho za watoto wao. Ndio maana unaweza ukajikuta wengi tulioko hapa tumewasomesha watoto wetu, jambo ambalo ni zuri sana. Tumewasomesha kwenye shule kubwa na nzuri zenye hadhi, jambo ambalo ni zuri sana, na nawaomba wengine tuendelee kujifunza na kufanya hivyo, jambo ambalo ni zuri sana. Wengi tumefanya hivyo. Watoto hawa hawa ambao kuanzia mnaanza chekechea mpaka anamaliza chuo kikuu, unakuta mzazi, baba au ni mama, ametumia zaidi ya milioni 100 kumsomesha huyo mtoto. Yaani milioni 100 imeenda kwenye eneo la elimu. Haya, milioni 100 ni nyingi. Tuseme milioni 50 zimeenda kwenye eneo la elimu toka amekuwa darasa la awali mpaka chuo kikuu, milioni 50 zimeenda. Lakini mtoto huyo huyo, mzazi au baba, mama au baba, hakuwahi kwenda kanisani na kumwambia Mungu, ninatoa sadaka hii kwa ajili ya mtoto wangu huyu anayesoma, ninaomba hatima yake isije ikafika mahala ikashindwa kuonekana. Mzazi huyo huyo unaweza ukakuta hajawahi kutoa hata milioni 1 kama sadaka kumwambia Mungu, ninaomba ulinde hatima ya watoto wangu, naomba ulinde hatima ya kizazi changu ili kije kiwe kizazi chema na chenye baraka. Do you know kwamba shetani anaweza akakuruhusu ukamsomesha mtoto wako kabisa na akapata vyeti vizuri vya kidunia, lakini akahakikisha kwamba huyo mtoto uliyemsomesha apate ajira. Yaani kwenye ishu ya kukusomesha anaweza asikuzuie, atakuruhusu. Kwa nini? Atakuruhusu kwa lengo moja, atakuwa anataka kipato chako kielekee huko, lakini mwisho wa siku kile ulichoinvest kwa hiyo mtoto usije ukakiona kwenye maisha yako. Na hilo ndilo linalotokea. Ukitaka kugundua hili, waulize baadhi ya vijana wa kike na wa kiume, na hata pengine ninyi mlioko hapa. Sangine huwa wakilala wanaota ndoto zingine wakiwa maeneo ya shuleni, wakiwa wanafanya mitihani, au wakiwa na walimu wenzao waliowafundisha, au wakiwa na wanafunzi wenzao waliofundisha. Niko hapa wiki hii nzima, niletee kijana au mtu anayeota ndoto akiwa shuleni miaka hiyo, kama amepata ajira. Na hata kama amepata ajira, niletee unionyeshe kipato chake, nitakwambia. Do you know kwamba shetani anaweza akatoka hapa akaenda pale UDSM, alafu akaenda akatamka maneno kwenye ile ardhi ya chuo kikuu, akasema watu wote watakaosoma hapa, hasa eneo la Wakristo wanaomtegemea Mungu, watoto wao wasije wakafanikiwa au wakafika popote. Akatamka kwenye ile ardhi ambayo inamlea huyo mtoto kwa muda wa miaka 3 au 4 au 5. Na ile ardhi ikapokea yale maelekezo kwamba utasoma utamaliza, lakini hautafika popote pale. Unapokuwa unatoa sadaka kwamba Mungu, sadaka hii ilete manufaa, unaomba manufaa gani kwenye kizazi chako? Unaomba manufaa gani kwenye hatima ya watoto wako? Halo? Unaomba hatima gani? Kwa manufaa yetu sisi, akina nani? Mimi na mtoto wangu. Mimi na watoto wangu. Unawaombea hatima ipi? Kwa hiyo sala hii imebeba maana kubwa sana.
Imebeba hatima ya kila kitu unachokiomba kwenye maisha ya kwako. Kwa manufaa yetu sisi, yapi manufaa ya kiafya? Kwamba Mungu, kupitia sadaka hii ninaomba unipe manufaa ya kiafya. Unajua hapo ulipo sasa hivi unaweza ukawa na marafiki na mkao mnaelewana na mkao mnasaidiana na mkao mnapendana. Hayo yote wanaweza wakawa wanayafanya kwa sababu una afya. Lakini siku ukitembelea wheelchair, wale marafiki uliokuwa nao watakuacha, wataenda kuanzisha urafiki mwingine, kwa sababu wewe hautakuwa tena na uwezo wa kuendana na kasi walionayo wao. Walikuona wa thamani ulipokuwa na afya, lakini ulipopata changamoto ya kiafya hawakukuona na thamani ya aina yoyote. Kwa unapotoa sadaka, unapomwomba Mungu kwamba kwa manufaa yetu sisi, lazima pia uweke manufaa ya kiafya. Afya. Mtu anathaminika, anaheshimika, anasaidika anapokuwa na afya. Ndoto ulizonazo haziwezi zikatimia ikiwa utakuwa na afya dhaifu. Mahali unapotaka kufika kwenye maisha yako, utafika ukiwa na afya. Lakini ukiwa na changamoto ya kiafya itakuwa ni ngumu sana. Sasa niwaambie kinachotokea. Unaweza ukafunguliwa mlango wa magonjwa kwenye maisha yako. Na tumeshuhudia watu wengi sana ni watafutaji wazuri sana, lakini utafutaji wao huwa unaishia kwenye magonjwa. Yaani shetani anaweza akapiga picha akakuta una hasara sana na uchumi wako unaenda vizuri sana na una amani kwenye ndoa yako, lakini akatafuta namna ya kukurudisha nyuma kiuchumi, ukatengenezwa ugonjwa kwenye ulimwengu wa giza, ukaletwa. Labda huo ugonjwa akapewa mzazi wako au mke wako au mume wako au mtoto wako, na ule ugonjwa ndo ukawa mlango wa kutafuna kipato unachokipata. Unaweza ukaniambia, mwalimu, mimi ni natumia bima. Ndio, unatumia bima, lakini kuna magonjwa ambayo bima haipokei, na atahakikisha analeta ule ugonjwa ambao bima yako hairuhusiwi kuchangia. Kwa ukajikuta kama wewe ni mfanyakazi, mshahara unaoupata haufanyi chochote kwenye maisha ya kwako zaidi ya kwenda kwa yule mgonjwa ambaye unamhangaikia. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara, akahakikisha kwamba ile faida unayoipata kwenye biashara yako haikuwezeshi kufungua biashara nyingine au kuendeleza hiyo biashara ulionayo iwe kubwa. Badala yake ile faida unayoipata inarudi na inapitia mkono mwingine, hasa mkono wa ugonjwa, na ukajikuta unakuwa dormant, unakuwa uko pale pale. Na ukumbuke hili kwamba unapokuwa unaugua hauwezi ukazuia muda usisogee, hauwezi ukazuia umri wako usisogee, umri utakuwa unasogea. Kwa hiyo tunaposali kwamba kwa manufaa yetu sisi, tunaomba manufaa mengi sana. Manufaa mojawapo ni nufaa la kiafya, kwamba Mungu, sadaka hii ilete manufaa ya kiafya kwenye uzao wangu, ilete manufaa ya kiafya kwa watoto wangu, ilete manufaa ya kiafya kwangu mimi mwenyewe. Kuna watu kila wanapopata au wanapotaka kupanda hatua moja nzuri ya kimaisha, wanajikuta wanapata ugonjwa, na huo ugonjwa unajikuta unawarudisha nyuma. Na wakati mwingine sasa hivi shetani ameendelea sana kiteknolojia, anaweza akaleta ugonjwa ambao ma scientists Madaktari watathibitisha kwamba na watakupa sababu kwamba ugonjwa huu unasababishwa na kitu fulani. Nitawapa mfano. Siku hizi akina mama wengi wana changamoto mnayoisikia inaitwa fibroid. Unajua shetani akitaka usipate uzao kwenye maisha yako, anataka labda huyu mwanamke tunataka asizae, sije akapata mimba. Lakini tunafanyaje asipate mimba? Wanakuletea gonjwa la fibroid nakaa tumboni. Ukifika daktari anakwambia huu uvimbe ulipofikia, chagua mawili, ufe au uendelee kuishi. Na ili uendelee kuishi, tunakushauri utoe kizazi. Na anatoa kizazi. Lakini kumbe ni ugonjwa tu uliletwa ukapachikwa pale. Unataka huyu asije akapata mtoto wa kupakata kwenye mikono yake. Sasa tunatumia njia gani au tunatumia mbinu gani? Tutahakikisha tunamletea ugonjwa ambao sayansi itamwaminisha, jamii itamwaminisha, na hata wanafamilia hawatakuwa na sababu ya kumlaumu, kwa sababu watakuwa na kitu cha kuthibitisha kwamba alipata changamoto ya kiafya akatoa kizazi. Kwa hiyo tunapoomba kwamba ilete manufaa yapi? Manufaa ya kiafya kwenye familia. Unashangaa kwamba wewe ni mpambanaji sana na hakuna mtu mwenye shaka juu ya upambanaji wako, lakini unaletewa ugonjwa utakao kuinamisha, utakao kutesa, utakao kurudisha nyuma, utakao hakikisha kwamba upige hatua ya aina yoyote. Mnamkumbuka yule mama kwenye Biblia aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12? Biblia inasema kwamba yule mama aliuza kila alichokuwa nacho. Alitembea kila aina ya daktari bingwa na hakuweza kupona kwa lolote. Tafasiri yake ni kwamba yule mama aliuza kila alichokuwa nacho, lakini hakupata chochote au msaada wa aina yoyote. Aliposikia tu habari za Yesu, akaenda kwa Yesu. Tafasiri yake ni kwamba shetani alihakikisha kwamba anamfilisi yule mama kila alichokuwa nacho, na anampotezea muda, na anampotezea uaminifu, na anamuondolea watu wa karibu. Maanake kama unatoka damu kwa muda wa miaka 12, obvious utakuwa unatoa harufu hata ukiwa karibu na watu. Ndio maana Biblia inasema alizunguka nyuma akajificha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametengwa na jamii. Huwezi ukatoka damu kwa muda wa miaka 12 ukabaki vile vile. Obvious harufu yako itakuwa imebadilika, utakuwa unatoa harufu. Kwa hiyo hata yeye hili alikuwa analijua. Ndio maana alikuwa anaishi maisha ya kujitenga. Lakini akaenda kwa Yesu akasema, nikishika tu pindo la vazi lake nitapona. Tafasiri yake nini? Ni kwamba kuna aina ya magonjwa ambayo hata utembee ulimwengu mzima hautapona mpaka pale utakapoenda kwa Yesu mwenyewe na ukapona. Ndio maana kwenye kila adhimisho la ibada ya misa takatifu tunaalikwa kulishika pindo la vazi la Yesu. Anapomwaga damu yake hapa altareni, mwambie hii damu inayomwagika kwa imani, ninaishika hii damu, iponye maisha yangu, iponye uchumi wangu, iponye watoto wangu, iponye mahangaiko yangu, iponye ndoto zangu na inilinde mimi mwenyewe. Ndio maana kwenye kila adhimisho la ibada ya misa takatifu tunaalikwa kulishika hilo pindo la vazi lake. Wakati ule akiwa na wanafunzi wake, watu walikuwa wanamsogelea, wanaweza wakamshika, lakini sisi haimaanishi kwamba Yesu yule aliyekuwa wakati ule ni tofauti na Yesu huyu aliyeko hapa altareni. Ni yule yule. Ndio maana unaambiwa damu ile ile iliyomwagika siku ya Ijumaa Kuu pale altareni, ambapo adhimisho la ibada ya misa takatifu la kwanza linaadhimishwa duniani pale Kalivari, ni damu ile ile, ubora ule ule, uwezo ule ule, uponyaji ule ule ndio unaotendeka wakati wa ibada ya misa takatifu. Kwa hiyo ile damu iliyomwagika Kalivari Haina ubora ulio tofauti na damu hii inayomwagika hapa altare. Kwa manufaa yetu sisi. Kwa unapotoa sadaka yako mwambie Mungu, ninaomba sadaka hii inisaidie kushika pindo la vazi lako. Sasa naomba niwaambie, sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho inasimama kama wakili. Kwa lugha nyepesi, ukiwa na kesi mahakamani na haujui sheria, hata kama una pesa kiasi gani, lakini huna uwezo wa kutafasiri sheria, utakachokitafuta ni kwamba utamtafuta wakili, utamlipa huyo wakili, na huyo wakili atasimama badala yako mahakamani, ataenda kutafasiri vifungu vya kisheria mahakamani, iwe upo au haupo. Ndio maana hata kama una kesi mahakamani, wewe unaweza ukaenda Dubai kufanya biashara zako, ukamwacha wakili anakuwakilisha mahakamani kwenda kuzungumza juu ya kesi yako. Kwenye ulimwengu wa kiroho, sadaka inasimama kama wakili. Inasimamaje kama wakili? Inazungumza kwa niaba yako, inatafasiri maisha kwa niaba yako, inapigana kwa niaba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasali sala ya malaika mlinzi tukisema kwamba malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho. Ngoja tuende taratibu. Hatari za kimwili wote tulioko hapa huwa tunaziona. Kwa mfano, ukipita hapo njiani ukaona bodaboda wamegongana ana kwa ana, macho yako yataona kwamba hawa bodaboda wamegongana ana kwa ana, na unaweza ukasema kwamba mwenye kosa alikuwa huyu anayetokea upande huu, huyu ndiye aliyekuwa kasi, au huyu ndo amemfuata huyu mwenzake upande wake. Hapo umeona. Ukitoka huko njiani ukaona marori au basi limegongana au mwendokasi limegongana na mwenye bodaboda, utasema hii ajali aliyesababisha ni huyu aliyekuwa anaendesha hili basi la mwendokasi, au ni huyu bodaboda amepita bila tahadhari. Hapo macho yako unaona. Hizo tunasema ni hatari za kimwili ambazo macho yetu ya mwilini yanaweza yakaona. Sasa mwenzangu na mimi nikuulize, ni nani amewahi kuona hatari zinazotokea kwenye ulimwengu wa kiroho? Nani amewahi kuona vikao vinavyokaa kwenye ulimwengu wa giza kuhakikisha kwamba huyu mtu hiki cheo alichokipata hafiki mwisho? Wanakaa watesi kwenye ulimwengu wa giza, wanaapa, wanatoa sadaka, wanasema huyu, hii ndoa tutahakikisha kwenye hii ndoa hapati mtoto, tutahakikisha kwamba kwenye hii ndoa hawana amani, huyu tutahakikisha kwamba hii biashara aliyoifungua tutahakikisha kwamba haifiki popote. Watesi wamekaa kwenye ulimwengu wa giza, wanatega mitego, wanahakikisha kwamba chochote unachokifanya kwenye maisha yako hakifiki popote. Hatari za kiroho. Naogopa sana hatari za kiroho kuliko hatari za kimwili, kwa sababu huoni hizo hatari za kiroho, kinachotamkwa, kinachotolewa au kinachoendelea. Wakishamaliza kutega mitego yao kwenye ulimwengu huo wanaoujua wao, matokeo yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana sasa siku hizi tuna watu wengi sana ambao wana juhudi lakini hawana matokeo, lakini miaka yao ya kuishi inasogea kila siku. Lakini ukiangalia nguvu walizowekeza, akili walizonazo, mipango walionayo na kile wanachokivuna havifanani. Kwa nini? Watesi wamekaa kwenye ulimwengu wa giza, wamesema kwamba huyu tunamwachia juhudi, lakini tutamnyima matokeo. Ndio maana watu wengi wameachiwa juhudi, lakini matokeo ya juhudi zao wamenyimwa. Hakuna mtu leo anaweza akakuhukumu kwamba braza hufanyi kazi.
Kazi unafanya braza, hakuna anaweza akakuhukumu leo kwamba mama hufanyi kazi. Kazi unafanya, lakini tuoneshe matokeo. Hauna cha kuonesha. Waliapa, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za kiroho na za kimwili. Wamekaa rohoni wakaapa, wakatega mitego yao, wakasema tutaona. Wakatega mitego yao. Mwezi wa kwanza mwaka huu, mmoja alipata uteuzi kutoka kwenye ofisi ya rais kuwa kwenye cheo kizuri sana serikalini. Lakini baada ya kupata ule uteuzi, alikuwa na rafiki yake ambaye ni wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, alafu ni washikaji. Lakini yeye akabahatika kupata hiyo nafasi. Alipopata ile nafasi, yule rafiki yake aliumia sana. Maona roho za korosho zilivyo. Yaani mwenzako anafanikiwa, badala ufurahi wewe unaumia. Unajua uchawi sio lazima upige matunguri, hata roho mbaya ni uchawi. Kwa hiyo yule mwamba akaumia. Mbia huyu tumefanya kazi almost miaka 13 kwenye ofisi moja, cheo kile kile, leo ananiponyoka. Kwa hiyo alichofanya, akaenda kwa mtaalamu. Alipoenda kwa mtaalamu akamwambia, bana, kuna mtu nimekuwa naye ofisi moja, lakini yeye amepata nafasi kubwa sana, mimi sijapata. Mimi ninachoomba, fanya namna arudi pale tulipokuwa wote. Sema haya sawa. Akamwambia nenda ulete jina lake. Akamwambia jina lake naweza nikakuandikia hapa. Ambia sawa, liandike jina lake hapa. Nenda utafute sadaka. Akaenda akatafuta sadaka aliyotafuta. Wakaenda wakafanya walichokifanya. Yule mganga akamwambia hivi, sasa ninajua atafanya sherehe ya marafiki kwa ajili ya hii nafasi aliyopata. Na wengi huwa tuko hivyo, na ni jambo zuri sana kwamba unapokuwa umepanda hatua moja baada ya nyingine, unajaribu kuutisha umaskini kwa kufanya sherehe. Basi kweli yule ndugu aliyekuwa amepanda cheo akafanya sherehe, akawaalika marafiki. Na moja ya marafiki aliyoalika ni huyu mtesi wake aliyeenda kukaa vikao vya sirini kuhakikisha kwamba hiyo nafasi aliyopanda anarudi kule alikotoka. Sasa yule mganga kule akamwambia, sasa sikiliza, siku mtakayokaa pamoja kumpongeza, mtakapoanza kula chakula, uwe wa mwisho kunawa mikono. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha pale mtakapokuwa mnanawa, yale maji yanayotiririka kwenda chini, nenda na hili jina lake. Alafu utakapokuwa unanawa useme kama maji haya yalivyo machafu, huyu ndugu hiki cheo alichokipata kimchafue. Sifu Yesu Kristo. Manuizo, akanuiza. Jamaa amekaa ofisini, mambo hayakaliki. Anipigia mwalimu, kuna moja mbili tatu, sielewi mwalimu, nikiingia ofisini usingizi ninaopata haijawahi kutokea kwenye nchi hii. Kwa hiyo hata kazi sifanyi.
Wakatoliki, ninaomba niwaambie, Mungu anapokupa nafasi, labda umeteuliwa kuingia kuwa mkuu wa idara au kuwa mkurugenzi au kuwa waziri au kuwa mkuu wa mkoa, please, kabla haujahamia kwenye ile ofisi na kukaa kwenye hicho kiti na kwenye hiyo nafasi uliyopewa, please hakikisha unamtafuta padre wa kanisa Katoliki, unamuomba baraka, na ikiwezekana unamwalika ofisini kwako ili abariki hiyo ofisi, kwa sababu hujui aliyetoka kwenye hiyo nafasi alikuwa anamwabudu Mungu gani, alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu gani. Jipeleke sasa na furaha furaha zako na tai zako, yakikufika shingoni usije ukatulaumu. Mkaribishe kwanza Mungu, mwambie Mungu, hii ofisi ya kwako. Unapokuwa umejenga nyumba, kabla ya kuhamia humo ndani na kupeleka fenicha zako hizo za kizungu, hakikisha unamuita padre, anabariki hiyo nyumba, anabariki hiyo ardhi. Unapokuwa umefungua ofisi mpya, labda ni duka, kabla ya kuanza kuwaita wateja na kuwakaribisha wateja, mkaribishe kwanza Mungu kwa kumwomba padre abariki hiyo ofisi yako, na hakikisha umeandaa na fungu la sadaka. Mimi nawashangaa Wakatoliki. Mkatoliki unaweza ukakuta anamuita padre kubariki nyumba ambayo hiyo nyumba ameijenga kwa milioni 500 au milioni 700. Padre anakuja anabariki ile nyumba, alafu muumini anaishia tu kusema asante, hatoi hata sadaka. Umenunua gari milioni 60, unamuita padre, ndiyo ni kazi yake kubariki. Unamuita padre, Father, naomba ubariki gari langu. Padre anakuja anabariki gari lako, unaishia kusema Father asante, utoi hata sadaka kama utambulisho. Kwa sababu ngoja nikwambie, sadaka ni utambulisho wako rohoni. Kwa hiyo sadaka utakayotoa kwa ajili ya nyumba yako kubarikiwa ni utambulisho rohoni. Sadaka utakayotoa kwa ajili ya gari lako kubarikiwa ni utambulisho rohoni. Hakikisha unaenda na Mungu sambamba na unazungumza naye kupitia sadaka yako. Kwa hiyo yule ndugu maji akamfika hapo, akanipigia simu, nilikuwa niko Arusha. Akaniambia, mwalimu, mimi napanda ndege na kuja Arusha. Nimefika nikamwambia niko parokia fulani, niko parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Kijenge. Akaja. Alipokuja basi nikamwambia njoo tusali. Tukaenda kusali mbele ya Yesu Ekaristi. Baada ya kusali mbele ya Yesu Ekaristi, nilichokiona na alichokuwa anatamka ndicho ambacho nimewaambia. Kikulacho kinguoni mwako. Nisichukue muda sana. Lakini mwisho, sadaka yote unayokuwa umeiandaa, jifunze kuisemesha hiyo sadaka, kuinuiza kwa lugha nyingine, na kuituma hiyo sadaka na kumwomba Mungu, basi Mungu, ninaomba kupitia sadaka hii ubariki mipango yangu iliyoko mbele, bariki mipango yangu ya leo, bariki mipango yangu ya kesho, bariki mipango ya uzao wangu. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kusali hapa. Kwa kweli nimefurahi kusali na ninyi na nimejikuta nimesali kwenye parokia nzuri sana na parokia matajiri.
Hongereni sana matajiri. Hebu msalimie jirani yako, mwambie good morning billionaire. Sasa mwingine anaweza akasema ungejua madeni nilionayo mwalimu. Hebu mwambie wewe ni tajiri. Basi kama amejikatia tamaa kwamba yeye sio tajiri, utajiri huo unaomtamkia uende kwenye kizazi chake. Matajiri, habari za asubuhi. Mbona sauti hazitoki? Matajiri, habari za asubuhi. Sasa unajua matajiri, nataka tu kutoa mfano wa mwisho hapo. Unajua matajiri, ukitoa mfano kwa matajiri lazima uwe mwangalifu sana. Ni nani, unajua matajiri hawatembei tembei na visiliva. Ni nani kwa bahati mbaya ametembea na shilingi 500? Yaani amejikuta tu anatembea nayo kwa bahati mbaya. Ile coin ya 500. Nani ametembea nayo kwa bahati mbaya? Unajua ninyi matajiri huwa mnatembea na noti tu. Unaweza kama umejisahau, yani toka nyumbani ukajisahau ukaona tembea na hiyo 500. Nani ametembea nayo? Nimesema matajiri hawatembei na vihela vidogo vidogo. Yule aliyejisahau tu yani akatembea nayo. Anisaidie kama nao. Aliyesahau akatembea na 500. Naiomba. Huyu kasahau akatembea nayo. Asante. Kasahau tu akatembea nayo. Sifu Yesu Kristo. Sasa matajiri mpo? Mbona sauti hazitoki tena? Matajiri, habari za asubuhi. Hapa na shilingi 500. Hii 500 imeandika Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Sheikh Abeid Amani, rais wa kwanza. Afu huku nyuma imeandikwa 500. Imeandikwa, alafu na shilingi 10,000 hapa. Hii 10,000 imeandikwa hivi: Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu, fedha halali, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Fedha hii 500 haijaandikwa fedha halali. Ulichokuja kumwomba Mungu leo ni cha halali au sio cha halali? Cha halali, eh? Sasa inawezekana jirani yako uliyekaa naye ana mpango wa kutoa kisicho halali, lakini anaomba kilicho halali. Hebu mwambie ukome kuanzia leo. Akina mama mpo? Sisemi kwamba ni kweli, lakini natoa mfano. Ikitokea una wanaume hawa wawili, nimesema ikitokea, sawa? Nimesema ikitokea una wanaume hawa, mwanaume mmoja, mwanaume wa kwanza anaonesha kukupenda sana, kila wakati yeye ni kupiga tu simu na vitu gani, lakini Kila mnapokutana au ukimwomba hela, akikupa hela nyingi sana ni shilingi 500, lakini anaonesha kukupenda. Huyo ni mwanaume wa kwanza. Mwanaume wa pili ni mwanaume wa vitendo, na yeye anakupenda, lakini yeye ni mwanaume wa vitendo. Kila ukimwomba hela au kila mnapokutana, akikupa hela ndogo sana, anakupa shilingi 50,000, alafu anakuomba msamaha, anakwambia mama, nisamee, leo uchumi wangu haujawa vizuri. Kati ya hawa wanaume wawili, ni nani akipiga simu unawahi kupokea? Eh? Wajero au 50,000? Kama umekaa karibu na mwanaume, mguse, mwambie tafuta hela baba. Msifu Yesu Kristo.